Imeelezwa kwamba kutokana na kuwepo kwa kaya duni, baadhi ya wanafunzi wamelalamikia wazazi kuwa na vitendo vya kuwatumikisha katika ajira hatarishi, ikiwemo kuwafanyisha kazi katika mashamba msimu wa likizo na kupelekea watoto kukosa muda wa kujisomea kwa kuwa na uwezo hafifu katika ufaulu. Hayo yamezungumzwa katika mwendelezo wa siku ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika katika kijiji cha Endabash wilayani Karatu mkoani Arusha kwa ushirikiano wa shirika la World Vision Tanzania kupitia mradi wake wa Endabash AP.
Ajira hatarishi kwa watoto na ajira za utotoni kwa ujumla. Bado pia hili ni tatizo kwetu. Kwa hiyo naombeni sana jamii, wazazi, watoto wetu bado ni wadogo, muda wao kufanya kazi utafika. Kwa wakati huu ambao bado wanahitaji kupata elimu, wapate elimu. Tuwaondoe kwenye ajira ambazo si rasmi kwao kwa sasa, kwa sababu umri wao hauwaruhusu. Na sasa tukifuatilia kwa kipindi hiki cha likizo, watoto wengi wanashinda mashambani, ni mdogo sana, na hili limejitokeza juzi tu kwenye tarafa yetu. Tumekutana na watoto wapatao 68 wamepakiwa kwenye trekta, wadogo wasiozidi miaka 15, wadogo sana, wanatoka mashambani kuvuna. Lakini cha kusikitisha, ukiwasikiliza wanakwambia ninalipwa 1500 na hiyo 1500 yenyewe sipati mimi, anapata mzazi, anaenda kununulia chakula. Sasa hebu fikiria, mtoto mdogo ana miaka 8, yuko darasa la pili, mwingine yuko darasa la tatu, anatumikishwa shambani kutoka kijiji tarafa hii anaenda tarafa nyingine. Maanake mzazi tunamtumikisha mtoto. Hebu tuacheni, wakati wako likizo, waache wapumzike, wasaidie shughuli ndogo ndogo nyumbani, lakini sio kuwapeleka mashambani. Lakini pia na sisi watoto wengi tunatoroka shule, tunakimbilia kufanya kazi, kupata vibarua angalau ziweze kutukimu. Ukifuatilia watoto wenyewe wanatafuta hela kwa ajili ya nini? Anaenda kununulia pipi.
Watoto wanatumikishwa kwa sababu kazi inakuwa ni maskini. Kwa hiyo katika kwenye kutumia kwa kufanya mradi wa kukuza kipato cha kaya kwenye maeneo yetu na kaya ikajitosheleza kwa chakula na kwa mahitaji mengine, inazuia watoto kwenda kutumikishwa kwenye mashamba au kwenda kufanya kazi za ndani kwenye miji ya Arusha na Kilimanjaro na Moshi. Kingine tunaunda timu kamati za ulinzi wa mtoto kwenye maeneo ya vijiji vyetu na kata zetu. Kwa hiyo zile kamati zinafuatilia kama kuna ukatili wa aina yoyote ambao na mtoto anafanyiwa, kama ni wa kutumikishwa, kama ni wa kingono au ni ule wa kimwili ambao mtoto anatendewa. Kwa hiyo zile kamati na kwa kujengea uwezo wa wazazi inasaidia kupunguza swala la utumikishaji wa watoto kwenye makazi, kwenye mashamba na kazi zingine za ndani.
Tumefanikiwa kuondoa watoto 102 mtaani mpaka sasa, ambao wengi wao wameunganishwa na familia zao na kurudi katika maisha yao ya kawaida, lakini wengine tumewapeleka kwenye elimu ya ufundi, wengine pia tumewapeleka kupata elimu ya MEMKWA. Kwa hiyo wote tumehakikisha wanapata huduma na hakuna hata mtoto mmoja ambaye anarudi mtaani. Na kwa sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 90 kutokana na takwimu ambazo tulikuwa nazo za awali, ambapo tulikuwa tunaonyesha kwamba kwa mjini tu pale tulikuwa tuna zaidi ya watoto 150 ambao wako mtaani. Kwa hiyo tukisema tumeondoa watoto zaidi ya 102, ujua wao wengine wameondoka wenyewe. Hivyo tunaweza tukasema kwamba tunaelekea sasa kuwa na mtaa ambao hauna watoto kabisa. Tuliangalia pia kuna sababu ambazo zinawavuta watoto pia waingie mtaani. Kwa hiyo kuna zile ambazo zinawatoa kwenye familia, lakini kuna nyingine ambazo ziko mtaani ambazo zinawafanya watoto waende. Kama urahisi wa maisha, yani urahisi wa upatikanaji wa fedha ukiwa mtaani, pia tuliona sababu ambayo inavutia watoto waende mtaani. Hivyo tuliweka mkazo sana kwenye kuzuia ajira ndogo ndogo ambazo watoto wanazifanya wakiwa mtaani, ili tuanzie kwenye kukosa hizo ajira kwanza. Kwa hiyo kwenye kukosa hizo ajira kuliwafanya na wenyewe waone maisha mtaani ni magumu. Hivyo ni bora sasa kurudi nyumbani kuliko kuendelea kukaa mtaani.